Oye! CCM oye! CCM oye! Tulipoichagua CCM tukaimbia ikaunde serikali. Kwa hiyo serikali iliyoko ni ya nani? Ya nani? Ndio maana tutaendelea na nini? Tutaendelea na nini? Ambayo CCM kiongozi wake mkuu ni nani? Dr. nani? Na ndio kiongozi wa nini? Sasa unashindaje kijiji bila jina la Dr. Samia Suluhu Hassan? Dr. Samia Suluhu oye! Dr. Samia Suluhu oye! Haya, wangapi wananipa wanaume? Cheki wanaume walivyoshiba, natembea kwa maringo namna hii kwa wafuata. Hebu angalia. Ona tulivyotulia wanaume wa Chama cha Mapinduzi. Angalia namna hiyo. Angalia namna hii, angalia namna hii, angalia namna hii, angalia namna hii. Angalia namna hii. Alafu hebu aje wanaume wa kijiji, wale wanaume wa kijiji. Angalia namna hii. Ah, kumbavu. Alafu huyu Sutubela, siku ile timu yetu ilifungwa ya wazee. Ah, angalia wanaume hao. Kwa hiyo niondoke nikarelax. Naondoka nikisema Ndume tu ameshaniambia niende kwa Madaha Ikulu. Sema kwa Madaha Ikulu. Ngoja kesho mama anakuja. Si mnaona Samia love yani kemu. Si mwisi dogo wa Dr. Samia Suluhu Hassan au nyewe mnaonaje? Sasa unashindaje kijiji bila kutaja jina kubwa namna hii linaloitwa Dr. Samia Suluhu Hassan? Unaonaje? Sasa wangapi wanataka ametuita kesho naenda kumpokea airport alafu anaingia Arusha na nituma Mwanza, si ndio? Wangapi ananiambia niende Mwanza bila kuogopa kwa sababu tunashinda kijiji? Umeelewa? Alafu Januari ametuita Ikulu. Sema Januari ametuita Ikulu. Sasa nikishinda vijiji vyote, haki ya Mungu tukiitwa Ikulu wabunge wote, nakaa mbele mbele alafu navua kofia ili ajue ni mimi nimekaa hapo. Au nyie mnaonaje? Ajue ni mimi nimekaa. Lakini haki ya Mungu nikishindwa kijiji, navaa hii kofia alafu napiga miwani nakaa kwenye kona kule. Umenielewa eh? Sasa wangapi wananiambia niingie Ikulu kwa Madaha? Wangapi wanasema niingie Ikulu kwa Madaha? Wangapi wanasema niingie Ikulu kwa Madaha? Hebu punga namna hii niingie. Ndume tufunga namna hii. Wangapi wananielewa? Haya, nimekuja na kubwa mneki. Hii kata ya Ndume tunaenda kuanza sekondari ya pili. Sema sekondari ya pili. Wana sekondari ya Ndume pale, si ndio eh? Ukipita kuna sekondari mbili zimewekwa ndani ya sekondari moja. Sasa rais wenu Dr. Samia Suluhu Hassan amenipa bilioni 7.1. Sema bilioni 7. Yaani milioni 7,000. Yaani unachukua milioni unazihesabu mpaka zinafika 1,000. Zikifika 1,000 unazichukua zile milioni 1,000 unazizidisha mara 7 alafu unaongeza juu yake milioni 100. Inakaaje hiyo ngoma? Inakaaje hiyo ngoma? Na hiyo inaenda Mji Mwema. Ni Dr. Samia huyo. Dr. Samia oye! Na tayari milioni 1,600 ziko kwenye akaunti hapa Ndume. Sema hapa Ndume. Akaunti ikatingishika namna hii juzi, akaunti ikatingisha. Wakati wanapokea zawadi kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunajenga sekondari ya pili, alafu itakuwa ni sekondari ya technical. Sema technical. Kama Moshi Technical. Si mnajua Moshi Technical? Ni kubwa namna hiyo. Kwa hiyo tunazo mbili, Kilimanjaro Girls na tunajenga hapa Ndume. Mtachagua jina baadaye. Wangapi tunasema tuite Dr. Samia Technical School? Wangapi wanasema tuite Dr. Samia Technical? Hiyo itaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan Technical School. Au nyewe mnaonaje? Wangapi wananikubalia hapa tuite Dr. Samia Suluhu Hassan? Wangapi wananikubalia? Alafu hela imeshafika na ilikuwa nije na mafundi, nimechelewa. Mafundi wako tayari wanaenda site. Si ndio?
CCM oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, tuko hapa kwa jambo kubwa kabisa la kuwanadi wagombea wetu. Bwana Charles, wewe hukupingwa, si ndio? Lakini kuna hatari kubwa sana, wenzetu wanaenda kupiga kampeni za kusema kwamba watu wasitoke kupiga kura. Kwa hiyo tunataka watu wahamasishwe kwa wingi, waende wakamchague Charles kwa kura za ndio. Msije mkabaki nyumbani mkisema Charles amebaki peke yake. Wanakwenda kusema kwamba watu wasitoke kupiga kura. Kwa hiyo muende mkapige kura nyingi sana kwa ajili ya kumchagua nani? Charles. Usimuonee mtu huruma wakati wa kutafuta dola. Umesikia? Na ndugu yangu hapa amepingwa, lakini watu wanasema wataenda kumpigia watapigia kura nyingi kwa ajili ya kumchagua, si ndio? Mpaka sasa hivi jamaa zetu walikuwa wanaomba kujitoa, tukasema hakuna kujitoa. Wangoje mpaka kesho wakione cha mtema kuni, si ndio? Hakuna kujitoa. Wangoje kesho waone cha mtema kuni. Kwa sababu Sababu wameomba kwamba tunaomba tujitoe, tukaambia sasa hivi hamna hiyo nafasi tena, hatukuwatuma waende wakachukue fomu, si ndio? Kwa hiyo kina mama mkiamka asubuhi, wazee wangu mkiamka asubuhi, msifanye kazi yoyote. Kesho hakuna kazi, si ndio? Kesho mnaenda asubuhi na mapema, mnafika, mnapiga kura, mnarudi nyumbani, mnapumzika, mnangojea ushindi, si ndio jamani?